Naomba unitoe huku. Siwezi kutoka.
Umefikaje fikaje humo?
Mke wangu, wewe ndio umeniweka humu. Alafu unaniuliza nimefikaje? Naomba nitoe, nateseka.
Hapana, mimi sijakuweka humo mume wangu, toka.
Mke wangu, wewe ndio umeniweka humu, nitoe.
Hapana, mimi sijakuweka humo mume wangu, kweli tena. Haki ya Mungu mimi sijakuweka. Toka basi, njoo huku. Mara nyingi mimi nakwambiaga huwa naota ndoto nipo kwenye jeneza. Na wewe tena umekuja huku, toka basi.
Naumia. Napata tabu. Mke wangu, naomba unitoe.
Mbona siwezi kutembea. Siwezi kutembea mume wangu.
Naomba unitoe. Naomba unitoe. Naomba unitoe. Naomba unitoe.
Navaa tabasamu mbele ya waumini, lakini usiku machozi hayakomi. Wananicheka eti mimi si mwanamke kamili, kwa sababu tumekuwa pamoja, mtoto haji. Hakuna anayejua siri ninayobeba. Ninaumia peke yangu gizani.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sikutegemea kama nitapata ugeni leo.
Yeah, ni kweli, na mimi mwenyewe nilikuwa sina appointment yoyote ya kuja kuonana na wewe, lakini Bwana Bantu, naomba niwe mgeni wako leo.
Karibu sana. Lakini sidhani kama tuliwahi kuonana kabla.
Mimi nadhani wewe hujawahi kuniona, ila mimi nimekuwa nikikuona mara kadha wa kadha, lakini kufahamiana sio muhimu sana. Cha muhimu sisi kama wanaume tuweze kuongea kiume.
Unamaanisha nini?
Naam, swali zuri. Namaanisha kuna changamoto ambazo unazipitia kwenye maisha yako, lakini katika maisha ya changamoto ni jambo la kawaida sana, na watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto kadha wa kadha. Wengine wanazishinda changamoto zao, lakini kuna baadhi changamoto zinawashinda kwenye maisha. Bwana Bantu, hakuna mtu ambaye hahitaji maisha mazuri, lakini pia hakuna mtu ambaye hatamani kuwa na maisha ambayo yatampa furaha, yatampa amani ya moyo wake. Bwana Bantu, nikikuangalia mara nyingi hauna amani ya moyo wako, na tunafika mbali zaidi, hauna hata furaha. Tazama, mke wako ameondoka, sasa hivi hauna mke. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida na unaweza ukahisi kama mwanamke wako ni msumbufu, lakini naomba nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna mwanamke msumbufu sehemu ambako pesa ipo.
Samahani, unanieleza vema sana. Naweza kukujua?
Sio muhimu kunifahamu, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba wanaume tunapoteza vitu vingi sana vya thamani kwa sababu ya fedha, na hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa msumbufu kama pesa ipo. Unahisi kama mke wako amekukosea sana, lakini kuna namna hata wewe pia unamkosea sana mke wako. Hebu tazama, nabii wenu anaishi maisha mazuri sana. Mke wake anavaa nguo nzuri, anapendeza na nguo za gharama kabisa, na hawezi akaondoka kwenye ile familia kwa sababu ya changamoto eti ya kifedha. Labda kama kuna changamoto nyingine, lakini haiwezi kumuondoa kwa sababu pale pesa ipo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja Bantu, haya maisha kupanga ni kuchagua. Watu wanaoishi maisha mazuri walipanga, na watu wanaoishi maisha mabaya walichagua.
Naomba nikwambie, natamani uishi maisha mazuri. Sitamani uishi maisha ya mawazo, maisha ambayo yanakufanya ukose furaha na amani. Kwa hiyo kama uko tayari kupanga na sio kuchagua, basi mimi nitakuonyesha njia.
Utanionyesha njia
Ndio, nitakuonyesha njia.
kivipi? Kwani huyu ni nani?
Jeni, unajua napitia mambo mengi magumu. Kuna baadhi ya mambo unayafahamu na kuna mengine huyafahamu, ila sijui ni kitu gani ambacho Mungu ananionyesha. Nimekuwa nikiota ndoto mara kwa mara nikiwa kwenye jeneza, lakini pia nimekuwa nikimuona mwanamke akinifokea akisema Nabii ni mume wake, mimi siwezi kuzaa na Nabii. Yaani hizi ndoto zimekuwa zikinitafakarisha sana, na kila nikijaribu kumwambia kuhusu hili Nabii amekuwa akinipuuza, lakini nahisi kama ni maono, lakini sijui ni ndoto za kawaida, nashindwa kuelewa. Lakini kilichonishtua zaidi, nimeanza kuota tena Nabii yupo kwenye jeneza na ananiomba mimi msaada. Anasema kwamba mimi ndo chanzo cha yeye kuwa kwenye hilo jeneza. Kwa hiyo nimetafakari sana, sielewi, sijui ni maono, sijui ni nini. Mimi nampenda sana mume wangu, yaani tangu nimeamka hii ndoto imekuwa ikinipa mawazo sana. Mimi nawezaje kufanya kitu kama hicho?
Pole sana.
Asante,
Ni kweli najua maumivu unayoyapitia na wakati mgumu unaopitia, lakini mama, kama unaota hivyo, mimi nahisi uingie kwenye maombi, na ukishaingia kwenye maombi mwambie Mungu akueleze nini maana ya hizo ndoto, kwa sababu hata tukisoma Biblia kina Yusufu nao walikuwa wanaota ndoto hivyo hivyo, walivyokuwa wanawaambia watu, watu hawakuwaelewa. Hata ukiniambia nini mimi mama, siwezi kuelewa hiyo ndoto na yoyote, ila ukipiga magoti kwa Mungu ukamwelekeza Mungu akupe tafsiri ya hii ndoto, tutapata jibu mama. Maana mimi mwenyewe naogopa kwa kweli, lakini tutashirikiana kuomba tujue nini maana ya hii ndoto.
asante sana Jeni. Ndio maana kila jambo linaponikuta na kukimbilia wewe, mshauri wangu. Asante sana.
Usijali mama, mimi mwenyewe nikipata changamoto huwa nakukimbilia wewe, kwa tunategemeana. Karibu sana.
Sasa leo nataka upike chakula, nitakula, tutaomba, tutasifu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi mama, kama unavyonijua mtoto wako, mimi kwenye swala la kupika hata sio mvivu kabisa. Wewe niambie tu unataka nikupikie chakula gani mama?
Mimi napenda sana wali.
Ehe, wali na samaki.
Sawa, hamna shida.
Sawa mama, hata usijaribu kupikia.
Ah, kaka mkubwa, hakika Mungu ni mkubwa. Kwenye maandiko matakatifu anasema ombeni nanyi mtapewa. Mi hakika leo nimeona tabasamu lako. Mungu kweli ametenda ndani yako.
Hakika hili kanisa limerudisha furaha yangu kwa asilimia zote.
Ndio maana nilikwambia, yani ndani ya kanisa letu kuna mambo makubwa na yenye furaha.
Kila mwenye kuhitaji furaha akija katika madhabahu ya Nabii Boniface hakika atapata.
Wewe nini?
Mwanao.
Mwanangu?
Mwanao yuko kule.
Baba mdogo, hivi unajua wanaume?
Kujua wanaume? Mimi kujua kivipi?
Acha kujifanya mtoto. Namaanisha wewe una mpenzi?
Mimi mpenzi ni mtoe wapi?
Baba mdogo, mimi ni mtu mzima, naelewa. Ninachokiuliza nina maana nacho. Ko, hebu kuwa mkweli kwangu, maana kuna siku nilikuona na mwanaume kule amekubana uchochoroni, au nataka nimwambie babako? Kwa hiyo wewe unaniambia mambo yako, mimi unifanye kama rafiki yako, maana mimi navijua hivyo vitu. Kuna wakati mwingine nitakuwa nakufundisha hivyo vitu. Ndio, ukiniweka mimi kuwa rafiki yako, kuna mambo mengi nitakuwa nakufundisha ambayo yatakufanya kwamba usikutane na mabaya.
Mdogo, mimi hivyo vitu hata sivijui.
Kwa unanifanya mimi mtoto, lakini hata hivyo unajua wewe ni mzuri sana. Yaani mwanangu wewe ni mzuri sana. Nikikuangalia atakaye kupata ama hakika atakufaidi. Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Haya mambo tuliyoongea hapa yaishie hapa. Usije ukamwambia babako.
Haya.
Amka! Amka, nini kimekukuta? Amka! Amka! Amka, amka, amka. Amka babako, nimekuja, amka, amka.
Karibu sana Apostle Benjamin.
Asante sana nabii.
Na nafurahi sana kukuona kwa mara nyingine kwenye madhabahu yangu hapa.
Amen, amen.
Ni jambo jema. Vipi mama mke wako anaendelea?
Oh, mke wangu kiukweli toka umeniambia si ile siku ya kwanza utanikabidhi kanisa, ndoa yangu imekuwa na amani. Yaani alifurahia sana na anakushukuru sana. Ya.
Jambo na au dhumuni nililokuambia ya kwamba uje tuzungumze ni jambo linahusu madhabahu hii. Madhabahu yangu ina masharti. Masharti hayo ni marufuku wewe utakayesimama madhabahuni kutumia kitimoto.
Ah, Nabii Boniface. Kitimoto? Mimi ni Mnyakyusa mtu wa Mbeya. Utanitenganisha kati ya mimi na kitimoto? Ah, nabii, hata nyumbani nimefuga nguruwe. Kitimoto mimi napenda sana. Hebu acha utani rafiki yangu bana.
Benja, Madhabahu hairuhusiwi ukala nguruwe ukapanda. Ukipuuza utarudi kufanya huduma yako mtaani.
Tusifike huko. Tusifike huko. Najitahidi. Najitahidi kuzingatia. Sitafanya, najitahidi. Tusifike huko nabii. Tusifike huko. Tusifike huko.
Hivi mama, unajua baba mdogo simuelewi.
Kwa nini?
Yaani kuna maneno ya ajabu ajabu ananiambia, yani maneno ya ajabu ajabu simuelewi, yani simuelewi kabisa.
Maneno gani?
Eti anaanza mimi kuniambia masuala ya wanaume, yani ongelea mimi masuala ya wanaume. Tena umwambie, mimi bado mtoto mdogo, masuala ya wanaume mimi sitaki hata kuyasikia, nitamwambia hata baba.
Kwa hiyo ameanza na kukuambia na wewe maneno ya ajabu ajabu.
Ndiyo.
Baba mdogo wako kuna jambo analitafuta. Haya, wewe jiandae uende kwenye mazoezi kanisani.
Sawa, lakini umwambie mimi sitaki kabisa mazoea yake.
Hakika mume wangu amejua kuniletea tatizo humu ndani. Ameshaanza kuniharibia na mtoto. Kaanza na mimi, kaama kwa mtoto.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Naona kidogo cha kupeleka nyumbani kipo.
Yes. Na namshukuru Mungu, nilikuwa niko nahubiri Injili masokoni. Mungu alikuwa ni mwema, wametoa sadaka. Nimepata sadaka, imekuwa ni mboga. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa hii mboga. Na kama unavyojua mtumishi wa Mungu, maandiko yamesema tushukuru kwa kila jambo. So ninamshukuru Mungu sana. Amenipa sadaka, nimepata mboga.
Barikiwe sana.
Yes, yes, yeah.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Ni bora hata tumeonana kwa sababu nilikuwa natamani tuonane ili nikukumbushe jambo fulani.
Ndio.
Yale mambo ambayo alikuambia Nabii Boniface ukiyazingatia itakuwa bora zaidi, kwa sababu unajua kila anachoongea anakuwaga yupo serious sana. Kwa hiyo mimi naona ukiyaweka sana akilini na ukayafanyia kazi, kuna namna tu utakuwa sawa
Usiniambie mtumishi kwamba yale mambo ambayo alikuwa anazungumza jana alikuwa ni serious, na hata swala la kula kitimoto alikuwa ni serious.
haswa. Alikuwa serious sana, namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo mambo yake mengi huwa anakuwa anaongea kawaida, lakini huwa yanakuwa yamebeba ujumbe mzito, na usipoyafuata labda kwenye huduma yako inaweza kaleta changamoto. Kwa hiyo ili yasilete changamoto inatakiwa uyafuate.
Najitahidi kuyafuata, lakini japo moyo wangu umeshtuka kidogo, lakini nitajitahidi kuyatendea kazi. Nashukuru sana, naamini kabisa nabii ataponiachia huduma yangu itapokuwa, maisha yangu yatabadilika, sitakuwa hivi tena. Yes. Ninamshukuru Mungu sana. Usiku leo utakuwa ni usiku mzuri sana kwa kuwa nimepata sadaka mboga, nitakula. I say, ninamshukuru sana Mungu. Ninamshukuru sana Mungu. Yeah.
Ubarikiwe sana.
Yeah.
Mimi naamini katika utekelezaji.
Amina. Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Basi hivi nikutakie usiku mwema.
Amen, amen.
Yeah.
Msalimie nabii.
Tawasalimia, tamsalimia sana.
Utamsalimia sana. Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Najua mmekuwa mkiomba na kufunga ili huduma yetu iweze kukua na kukua. Watu wa Mungu, ningependa kuwapa habari njema leo, na kipekee niwapongezeni sana nyinyi nyote kwa huduma yenu nzuri. Nafikiri hili litakuwa wiki la mwisho kufanya huduma katika kanisa hili.
Nataka niwape habari njema watu wa Mungu. Tunakwenda kuhamia katika kanisa letu jipya ambalo limejengwa na nguvu zenu wenyewe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana watu wa Mungu. Huduma yetu imekuwa na kukua, na Mungu wa madhabahu hii ametenda miujiza na ametunyenyua na kutufikisha mahali ambapo sisi tulikuwa tunapatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tutakuwa na hafla fupi kwa ajili ya uzinduzi wa kanisa letu jipya. Tujipongeze sana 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 watu wa Mungu. Bwana ametenda mema. Bwana ametenda mema. Kanisa tuimbe. Bwana ametenda mema. Bwana ametenda mema. Bwana ametenda mema. Bwana ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Asanteni sana.
Amen.
Pole sana shemeji yangu. Najua sasa hivi unapitia wakati mgumu sana, lakini tumshukuru Mungu umepona. Umepata tu majeraha sehemu ndogo.
Asante sana shemeji. Hizi ni changamoto za kawaida sana. Mimi ambacho huwa natamani kiwe vema zaidi ni kuhakikisha usalama wa nabii. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatokea tu. Na kama mimi ningewaacha wale vijana wamsogelee nabii kwenye mwili wake, wangemdhuru. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa inakwenda kuharibu mambo mengi sana, lakini nikaona sio mbaya mimi niumie kwa ajili ya nabii aendelee kulitangaza jina la Yesu Kristo.
Sawa sawa shemeji. Mungu akubariki sana.
Amina, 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 amina.
Kitu kingine shemeji, nirudie tena kukupa pole. Najua unapitia wakati mgumu mke wako kuondoka, lakini kila kitu ni mipango ya Mungu. Huwezi jua Mungu amekusudia kitu gani kumuondoa mke wako upande wako, lakini mke wako hakuwa mtu sahihi kwako, kwa sababu yule namjua vizuri, ni rafiki yangu. Alikuwa na mambo mengi ambayo hata wewe hukuyajua. Hakustahili kuwa na wewe, na ndio maana Mungu akakuepusha, akamweka mbali na wewe. Alafu pia kuna wanawake wengi sana ambao tunahitaji ndoa na tunatamani hiyo bahati tukiipata tutaitumia ipasavyo, hatutachezea hiyo nafasi. Kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya rafiki yangu. Alikuwa anakupelekesha sana, alikuwa anakupanda juu, hali ya kuwa aonekane kwamba yeye ni mwanaume afu wewe ni mwanamke, kitu ambacho sio kizuri kwa upande wako.
Kabla hujazungumza shemeji, napenda kumlinganisha mwanamke na nyoka. Nyoka inavyomng'ata yoyote huacha sumu. Ikishaacha sumu huondoka ikiwa huru bila maumivu yoyote, lakini yule aliyeng'atwa hubaki na maumivu makubwa sana. Hepi ameondoka, ameiacha nyumba, viacha vyombo nini, lakini ameondoka na furaha. Hivyo hivyo hivyo, kwa nini mtu anaruhusu hisia Alafu nashindwa hata nizungumze au niliweke hili sawa kwa namna gani. Sijajua sababu kubwa ambayo imemfanya asichague mazungumzo, achague kuondoka. Mi naumia.
Naelewa sana shemeji yangu unapitia wakati mgumu, na ndio maana nimekuambia kwamba hakuwa mwanamke sahihi kwako, kwa sababu umeshindwa kukupatia furaha, badala yake amekuachia maumivu.
Huenda Mungu kuna mwanamke amekuandalia ambaye atafuta maumivu yako na kukusababisha ukawa na furaha tena. Na kitu kingine shemeji, naelewa sasa hivi mke wako hayupo, na isitoshe upo na shemeji yako na ni wa kiume, angalau hata angekuwa wa kike angekusaidia kazi ndogo ndogo za kufanya. Kwa hiyo kama kutakuwa na shida, mi najitolea kufanya kazi, kudeki, kuosha vyombo, hata kama nguo zako zitakuwa chafu, nipo tayari kuzifua kwa moyo wangu wote.
Okay. Yeah. Sawa, nitalifikiria hilo.
Sawa shemeji, naenda.
Okay, karibu tena.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitwa nuru.